Shughuli ya kuwasilisha stakabadhi za uteuzi katika chama cha Jubilee imekamilika leo na kufungwa na mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. Sonko aliwasili katika makao makuu ya chama hicho akiwa ameandamana na wafuasi kiasi cha haja na viongozi wengine katika kundi la Team Nairobi, wakiwemo wagombeaji wa nafasi tofauti. Sonko amesisitiza kuwa ulikuwepo mpango wa kumfungia nje ya kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha ugavana, ila katika dakika za lala salama akafanikiwa kupata stakabadhi muhimu zilizokuwa zinamzuia kufika mbele ya kamati ya uchaguzi ya chama cha Jubilee.
Anything we are maybe fighting now ni internal. You heard the other day, I don't want to mention his name, one of my competitors was referring me to as a hooligan. I never went to school. Yeah, hizi zote ni siasa ambazo hazina mwelekeo.
Nobody should go around spoiling, messing around with the name of Uhuru Muigai Kenyatta, calling themselves the presidential preferred candidates for Nairobi.
This is a space of democracy. It's about competition and people selling their manifest. We are under one roof called Jubilee. The president and his deputy have given an equal platform to all aspirants and incumbents. There was fear and words going round that there was a team that was more special than the other. This event has proved wrong, and we are telling Kenyans and people at large that let's be united and focused.
This competition is what you are now seeing. It is a very pronounced competition. It is a very stiff competition. Peter Kenneth on one side. Then there is this other group, the Nairobi team, consisting of Mike Sonko, the Bishop Margaret, and Waweru, who all of them will go to the nomination, or they sit down and give us one candidate. Then I would say that it is not really a division.